Mbali naanzia mazingira ya chumbani. Kuna hii kapo hapa, mchumba anaitwa Simi na mshikaji anaitwa Jimmy. Hawa wawili walikuwa wanapendana sana. Hasa leo ilikuwa ni birthday ya mshikaji. Simi akamsurprise na kizawadi. Mara kidogo jamaa anaamka aende kazini. Simi akamwambia lakini leo ni birthday yako, lakini jamaa akasisitiza kuwa kuna mgonjwa inabidi akamfanyie surgery. Na hapa ndo tunagundua kuwa jamaa alikuwa ni daktari. Simi aliishiwa hadi na pozi. Haya, tunatupwa kwenye hii nyumba hapa. Kuna mshikaji alikuwa anamfanyia surprise mpenzi wake. Huu jamaa anaitwa Latunde na mpenzi wake anaitwa Nancy. Baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa muda kidogo, leo jamaa aliona ndo siku sahihi ya kumuengage mpenzi wake. Nancy alivyoona pete, mudi ikabadilika kabisa. Ni kama hakutaka kuvalishwa pete, ila akampa mkono kishingo upande. Nancy, kama haupo tayari niambie nisubiri mpaka utakapokuwa tayari. Lakini bibia akamwambia fresh tu na apachike. Jamaa akabandika. Kisha wakakumbatiana na kupata juisi ya ukwaju kidogo. Ngoma inatupeleka moja kwa moja kwenye hii jiko hapa. Tunamuona yule mwanadada Simi. Kumbe alikuwa anafanya kazi kwenye hii restaurant hapa. Na huyu bidada mwenye green alikuwa ndo bosi wao, anaitwa Bianca. Alikuja kuangalia mazingira kidogo, lakini kama alikuwa na kibendi hivi, ila hayatuhusu. Aya, leo anti yake Nancy alikuja kuwatembelea. Natamani mama yako angekuwepo aone jinsi ulivyokuwa na furaha. Mungu aendelee kuipumzisha nafsi yake. Amen. Haya, na vipi kuhusu ndoa? Mshapanga tayari? Bado, tulikuwa tunasubiri upitishe kwanza. Nipitishe? Hiyo tayari imepita. Mchakato na uanze haraka sana. Wakawa wanacheka tu. Anti alikuwa ni mchangamfu kidogo, lakini Nancy ni kama hakuwa tayari na swala la yeye kuolewa. Huku restaurant Simi anapigiwa na mama yake, anamwambia kuwa kama hawana mtu wa kuwapangia hiyo siku yao ya harusi basi awatafutie, lakini Simi alimwambia haina haja. Na hapa ndo tunajua kuwa Simi na mpenzi wake walikuwa kwenye mchakato kuelekea kufunga ndoa. Tunarudi huku upande wa pili, anti alimsihi sana Nancy akubali kuolewa na Latunde, maana alikuwa ni kijana mwenye upendo. Wanaume kama Latunde ni wagumu sana kuwapata, tajiri, msomi, kingine ni handsome. Nancy anaangaza macho tu. Mapema kabisa Simi alianza kuongea na dalali kwa ajili ya kulipia ukumbi wa harusi yao. Mara dalali akapigiwa tena simu, kuna watu walitaka kuonana naye, na hapa tunamuona Nancy na anti yake, na wao walikuwa wanataka ukumbi kwa ajili ya harusi ya Nancy. Ni kweli, lakini mmechelewa. Tumechelewa nini tena? Tumeuona ukumbi na tumeupenda. Kuna mtu ameulipia, labda mkaongee naye kama atakubali. Walienda kubonga na Simi, lakini bidada alikataa kisha akasepa. Kinyonge ikabidi na wao waondoke. Dalali yeye anawacheka tu. Mida hiyo wakati Jimmy amepoa hapa, kuna notification iliingia kwenye simu na ilimfurahisha sana. Tutajua baadaye ni nini. Tunatupwa nyumbani kwa Latunde. Mpwa wake ambaye pia ni bosi wa ile restaurant anamwambia kuwa daktari amesema inabidi apumzike kulingana na hali yake mpaka pale atakapojifungua. Hivyo akamuomba akasimamie restaurant mpaka pale atakapokuwa sawa. Nimekubali, lakini sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya huyo mjomba tumboni. Asante kwa niaba yake. Mara akaingia Nancy pale, wakasalimiana kisha wakazungumzia kidogo kuhusu mchakato wa ndoa yao. Kisha Nancy akaingia chumbani. Leo kazini aliwapa taarifa kuhusu ujio wa atakayekuwa bosi wao mpya ambaye ni Latunde mpaka pale atakapokuwa sawa. Latunde akaripoti rasmi na akawa anapewa details za pale, lakini pia aliitwa Simi na akatambulishwa kwa Latunde. Asa bosi, nikutembeze ili uyaone mazingira. Unitembeze? Mimi ni cooperative owner wa hii sehemu, hivyo naijua kila chocho, labda uniletee chakula ili nione testi yake unavyopika. Muda kidogo msosi ukaja, jamaa kuonja anadai una pilipili nyingi. Dada yake alipoonja akaona kiko sawa tu. Mchizi ni kama alikuwa ndimu hivi. Simi naye akaondoka kindimu ndimu. Kesho yake wapo jikoni, mchizi anaangalia bibia anavyopika. Mara akaingia Nancy. Oh, ni wewe? Ya, ndo mimi. Sikutegemea kukutana na wewe hapa. Basi wakatambulishana pale. Unajuana naye? Ya, ndo yule alowahi ule ukumbi nilokuambia ni mzuri. Oh, yule ulosema ni mjeuri, si ndio? Haya, ndo chefu wetu hapa. Basi Nancy akamuomba Simi wabadilishane namba, naye bila hiana akampa. Hawa wawili wakaanza urafiki wa kutembeleana. Leo Simi alirudi nyumbani mapema, lakini Jimmy kama hakuwa sawa hivi. Alipomuuliza akamwambia kuwa kuna kazi aliapply UK na majibu yametoka amekubaliwa, hivyo anatakiwa kwenda kuripoti. Simi hakupenda kabisa ile taarifa kwa sababu hakumshirikisha na walikuwa kwenye mchakato wa kufunga ndoa. Mida ya usiku Simi alimwambia waigailishe hiyo ndoa kisha watafunga atakaporudi, maana hakutaka kabisa aolewe alafu aachwe pale alafu mchizi aende akale bata huko. Jimmy naye bila hiana akakubali.
Kesho yake akamwambia mama yake, japo bi mkubwa alitaka akubali kuolewa kabla jamaa hajaondoka. Huku kwa Latunde kumechafuka, jamaa akajaa baada ya bibie kumwambia hayupo tayari kuolewa kwa sasa. Asubuhi hata chai hataki kabisa. Anti yake alimlaumu sana kwa kufanya hivyo. Haukutakiwa kumwambia kuwa hutaki kuolewa, lakini mi ni mtu mzima, najua ninachokifanya. Jamaa alipofika ofisini akamdokezea Simi, maana alijua ni marafiki. Na hapa ndo tunafahamu kuwa kumbe Nancy amepata scholarship ya kwenda kusoma nje, hivyo alitaka akaendelee kusoma na sio kuolewa. Akavua na pete akamrudishia jamaa kisha akajichenga. Ah, kumbe alikuwa anajiongelea mwenyewe. Unamaanisha nini? Aliniomba nimshauri kwamba kuna rafiki yake alitakiwa kuolewa lakini hakuwa tayari, maana alitaka kujiendeleza kimasomo. Kwa hiyo ulimshauri nini? Nilimwambia mwambie afate moyo wake. Latunde sumu ikamjaa kinoma. Kumbe ni wewe umepelekea haya yote? Hapana, mi sikujua, lakini chizi akaondoka kwa hasira. Haya, leo ndo ilikuwa siku ya Jimmy kuondoka. Alimwahidi kuwa hatochelewa kurudi, kisha wakaagana. Jamaa akaondoka. Simi alipokutana na Nancy alimlaumu sana kwa kumdanganya, kwani ametengeneza uhasama kati yake na jamaa. Nancy alimwomba msamaha na alimwahidi kwenda kuongea naye. Baadaye kidogo ikabidi aende kumsafisha kwa mshikaji na kumwambia kuwa Simi hana hatia. Latunde alijaribu kuongea naye kama atabadilisha maamuzi, maana bado anampenda, lakini bidada akaamka akajichenga. Jamaa ikabidi amuombe Simi msamaha kwa kumdhania. Basi bana, wakaanza kuzoeana na mshikaji akawa na spendi muda mwingi sana jikoni kumsaidia na nini vitu kama hivyo. Mida hii wakati Simi anaondoka, jamaa akamuomba wazungumze kidogo. Jamaa akaanza kumkaanga. Hivi wewe mwanaume wako anawezaje kukuacha peke yako hivyo? Ni mzuri, mchapakazi, yani uko full package. Kwa ule muda alokaa jikoni, Simi alimpa stori kidogo ya boyfriend wake Jimmy, hivyo akawa anaelewa. Walipomaliza jamaa akampa na lifti kumpeleka nyumbani kwake. Kesho yake mapema kabisa alimfuata pia. Simi akashangaa. Jamaa alikuwa ni gentle hadi mlango akamfungulia. Stori zilikuwa ni nyingi mzee, wanafahamiana tu taratibu. Leo wakati Simi anaosha vyombo hapa, jamaa akaja. Simi akastuka akamwagia maji. Samahani, ni bahati mbaya. Usijali, nitaweka sawa. Kisha akajichenga. Bibie kuangalia akaona kasahau simu yake, akachukua mpelekee. Huku ofisini jamaa anahangaika tu na shati lake. Muda huo Simi ndo anaingia. Umesahau simu yako. Akaangalia kibaba kilivyojaa. Jizi ananyosha mkono, bibie kaganda. Nipe simu. Oh, hii hapa. Bibie bodi lilimchanganya ublangata. Kama kawaida, mida ya kurudi mchizi akamskoti. Simi alivyofika nyumbani akawa anaongea na akili yake. Iache kabisa kumfikiria Latunde, kwani soon tu anaenda kuolewa. Mara mlango unagongwa, ile kufungua tu ni Jimmy. Surprise! Kumbe ni wewe. Jamaa aliamua kumsurprise bibie, maana ilikuwa ni muda kidogo. Simi hakupenda kabisa ujio wa jamaa, maana tayari alishaanza kuwa na hisia na Latunde. Alitoka pale kisha akaenda jikoni, akawaza kinoma, yaani alihisi kuvurugwa. Usiku jamaa anataka apige cha kuuchosha mwili, Simi hataki kabisa, visingizio kibao. Akaamka na kujifanya anaenda msalani. Jimmy anashangaa kuna nini kinaendelea. Mida kidogo akaja kuchungulia. Jamaa alisubiri hadi akalala. Asubuhi kuna kucha, jamaa kuangalia yuko mwenyewe, ikabidi amke amcheki. Akamkuta kalala huku sebleni. Simi, ina maana umelala hapa? Mbona kama unanikwepa? Hapana, ila nimeona tu nikupe nafasi nisisumbue usingizi wako. Jamaa akataka akiwashe pale pale kwenye kochi, bibia akamkataa. Leo kazini, Latunde anafunguka kwa Simi kuwa anampenda sana. Bibia akamwambia Jimmy karudi. Jamaa kusikia vile ikabidi aondoke. Time za usiku Simi anaangalia tu picha za Latunde, lakini ilikuwa ni kwa kuficha ili mchizi asisanuke. Asubuhi anaingia ofisini kwa Latunde anamkuta binamu yake. Alikuwa kashajifungua hivyo amerudi rasmi kazini. Baadaye ikabidi amfuate jamaa nyumbani kwake. Walizungumza mengi sana na alimwambia kuwa hata yeye anampenda na hatamani kabisa tena kuwa na Jimmy. Una uhakika na unachokisema? Najikuta kwako nina uhuru wa kusema chochote bila kuhofia kuulizwa. Jamaa alimwambia afikirie tena na awe na uhakika kwa sababu hataki tena kuumizwa kama ilivyokuwa kwa Nancy. Simi akarudi nyumbani akakuta simu ya Jimmy inaita. Akamuita ila mshikaji alikuwa bado bafuni anaoga. Ilikuwa na missed call 7. Bibi akapokea. Hatimaye baba mtarajiwa wa mtoto amepokea. Nilitaka kukwambia kuwa mwanao ni mzima na anapiga sana mateke huko tumboni. Jamaa akatoka mbio mbio hata mapovu hajatoa. Nani kakwambia upokee simu yangu? Baba mtoto? Mchizi anajinyata tu. Kumbe jamaa hiki kipindi alichoenda UK kuna mwanamke alikutana naye huko akamdunga mimba.
Na ndo ambaye alimpigia. In short, mchizi alikuwa ni msaliti. Asa ile ikawa kama ni bonge moja la gia kwa Simi. Akavua ile pete ya uchumba kisha akamtupia mshikaji. Jamaa aliomba msamaha lakini bibia akasepa. Hakulaza damu, kesho yake ikabidi atimke maana aliona hana cha kupoteza. Muda huo Simi anamzumu tu kwa dirishani. Mida fulani bibia akaenda kwa Latunde. Ile anasogea akamuweka busu fulani hivi la ukwaju. Alimwambia kwamba tayari ameshaachana na Jimmy. Jamaa kwake ile ikawa ni habari njema, ni ukwaju tu mzee. Hata hawakukawia, ndoa ilifungwa na rasmi, ikabidi wakatupiane kiuhalali. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa hili movie linaitwa Where Love Meets. Bado tupo kwenye kampeni ya kufikisha subscribers 10,000. Hivyo kwa wewe ambaye utakuwa unaanza kuangalia utatisha sana kama utasubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata hizi recaps ninapozipandisha tu. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.